Aha, mambo ni aje?
Kama kawa.
Mwenye harusi yako vipi?
Harusi.
Zilipita pita picha hapa katikati Instagram status, Centtano ameoa. Kweli hii au?
Kwanza ujue mimi binafsi sijai kuwa naanika maisha yangu binafsi kwenye mitandao. Yaani always mi Instagram yangu mi huwa naitumia kwa mambo makuu haya mawili. Kwanza ni kutoa taarifa za kitu kinachofuata kuhusu muziki wangu tu au kushare habari za wenzangu, kwa mfano kushare cover za wenzangu, kazi za wenzangu, basi. Lakini maisha yangu personal mara chache sana.
Okay.
Yeah.
Kuna watu ambao wanatamani kufika hapo ulipo underground. Una neno gani la kuambia?
Focus ndo kila kitu. Si kama nimefika tu hapa nilipofika kwa sababu labda aidha nina uwezo sana, no. Isipokuwa ni kwamba nina ile focus na pia nimekuwa ni mtu ambaye nimekaa kwenye kitu kimoja for a long time. Unajua mimi nishaikuwa nafanya pia production kama producer, lakini niliamua kuacha kwa sababu mwisho wa siku niliona kabisa kwamba ninakuja kutambulika zaidi kwenye production kuliko muziki. Kwa hiyo nikaamua kuacha. Kwa hiyo ni ngumu sana watu wengine kuwa na hicho kitu. So kwangu mimi binafsi nachoona kitu ambacho kinaweza kumfikisha mtu sehemu huwa ni focus peke yake. Watu wengi pia huwa tunajisahau, kuna sehemu level fulani tunafika, mtu anaanza pombe au unaanza nini. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini kuna level fulani ambayo ukishafika hivyo vitu vyote utavikuta tu, yani sio vitu vya kuvitafuta, unafanya tu anytime. Kwa mimi kwangu mimi kufika hapa nilipo ni Mungu, lakini pia focus peke yake.
Ukipewa nafasi ya kumwambia neno moja msanii yeyote ambaye yuko kwenye lebo hii ya Bekaboy, ungemwambia nini?
Kwanza kabisa ujue muziki, tatizo moja lililoko kwenye muziki ni kitu kimoja. Wote sisi tunakimbilia kwenye platform ya muziki kutaka tu kuonekana. Si unaelewa? Lakini muziki una vitu vingi sana ndani yake. Si unaelewa? Kwa mfano kama hivyo ambavyo unasema kuna picha za harusi zilizagaa ikaonekana kama mimi nimeoa. Ile ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kazi yangu ya muziki kwamba mimi naweza kutumika pia kama brand ya kutangaza vitu vingine. So of which sitegemei show sana, lakini kuna vitu vingine vinaweza kuwa vinakuingizia hela ndogo ndogo. Ndio vitu kama vile. Kwa kitu kikubwa ni kwamba jitengenezee utaratibu wa wewe kutokuwa na ile tuseme kuonekana kwenye vitu vingi vingi sana. Kama una focus na muziki, kaa kwenye muziki tukuone mwanamuziki. Na kama unakaa kwenye vitu vingine, kaa kwenye vitu vingine tukuelewe wewe uko upande gani. Hiyo ndo kitu pekee ambayo inaweza kukusogeza.
Shabiki zako wategemee nini sasa hivi?
Mimi nafikiri mashabiki zangu bado wana safari ndefu ya kuendelea kunivumilia kwa sababu focus yangu ni kwamba kwa mwaka 2020 kidogo ninaweza nikafanya muziki, lakini not officially kwa sababu kuna vitu vingine vya kimaisha ambavyo na focus kufanya. Sifa jina lako zuri umelifanania, sifa una kiburi, moyo kwako umetulia, minagaga na upo siku wale mkavu tasau, bado naganga njaa, maisha nipate angalau, kupata sina uhakika, ila na mapenzi yazokwisha. Follow me sio Insta, na sina Facebook wala Twitter.
Ha, umetisha mwanangu. Kizazi au sio? Fresh sana. Okay, mtazamaji wa Wajina TV umeweza kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa msanii wetu au Centtano, ambapo ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia anapatikana Instagram kwa jina la Wajina, lakini YouTube pia anapatikana kwa Wajina TV.